Hiyo ndugu zanguni, jamani, nilistop video kidogo. Kwa hiyo ndugu zanguni, cha kuambia hapa kitu kikubwa ambacho nataka watu mfahamu, na mifano ya watu wengi sana ambao wameibiwa pesa ninaowafahamu, sio nahadisiwa. Hata yule dada ambaye alienda kwa Gea kuzungumza, kuna vitu vingi sana alidanganya na kuna vitu vingi alisema ukweli. Kwa hiyo nusu kwa nusu. Hata huyu dada ambaye naambieni alijenga kanisa huko Mwanza, mtu hamjui, alivyorudi yule mchungaji hakuweza kumtafuta, na hata yeye angemtafuta, unadhani angemwambia nini? Kwa sababu ulikuwa unatuma pesa kama sadaka, hawezi watu kurejeshea sadaka yako. Alirudi akapata tabu sana sana kuitafuta ile ofisi ya kumsafirisha tena, kuna gharama anatakiwa zitoe, hana hata shilingi. Pesa zako zote, hatukatai kutolea Mungu, lakini usifike unaanza kutoa tu mtandaoni, mtu mjui, umejiungamanisha eti kila mwezi. Unajua, nilishangaa sana, alitoa pesa zote, na mifano ya watu ambao wameibiwa wengi sana. Kinachofanya wadada wa Omani waibiwe ni wao wenyewe kuwa na mambo mengi mitandaoni, kutaka kufahamu vitu vingi, kuingia online, kukaa kwenye magrupu, kukutana na marafiki wasiofaa. Alafu unakuta wengi wao, ndio pale unakuja kugundua kuwa wengi wao wanasafiri pasipokuwa na plani maalum. Nimesafiri niende nikafanye nini? Malengo yangu ni nini? Nataka nifanye nini? Kwa sababu unakuta watu wengine watu wazima, mtu una watoto, una mume, una familia, ni mtu mzima, hata kama umeachika una watoto. Kinachofanya wewe ufike uingie online ukutane na mwanaume huyu na huyu na huyu ni nini? Yaani ni sawa na kuchukua nyama ukaweka nje hapo, alafu mbwa akapita akachukua. Ndivyo tunavyofanya wadada. Unafanya kazi, unaingia kwenye magrupu ya wanaume kibao humo, alafu unategemea wao wanaume kutongoza wakwambie nini kama si kuombana pesa. Kwa hiyo kitu kinachofanya wadada watapeliwe ni kuwa na mitandao mingi, kujihusisha na wanaume wa online, kuingia huko TikTok, kufanyaje? Yaani unakuta mtu ana mamitandao. Hatukatazi kuwa na mitandao mingi, lakini angalia huu mtandao faida, yani faida yangu ni nini? Fungua vitu vya kujifunza huko, kuna video zinazungumza vitu vya kujifunza, kuna video zinafundisha mambo kibao, kuna video zinafundisha jinsi ya kusevu pesa, kuna video zinafundisha jinsi ya kuweka pesa benki, faida na hasara, kuna video zinafundisha kuhusu michezo, faida ya hasara na kuweka pesa ikoje. Fungua vitu kama hivyo vikuelimishe jinsi ya kufanya biashara, utafanyaje biashara ndogo ndogo inaanza vipi, inatakiwa mtaji gani. Fungua video kama hizo huko YouTube ili ujifunze. Hizi video tunazoweka hapa sisi za kuambieni nyinyi, si kwamba tunaweka ili tujifurahishe. Unaweka kuwa kuna mtu atakuwa hafahamu, anatakiwa ajifunze kupitia mimi. Kwa hiyo wale wote ambao wanakuwa wanasema oh, mimi anataka aibiwe akiwa Omani, akirudi Tanzania aende kwenye TV, aende online TV, aende sijui wapi, aende sijui wapi, mimi nimeibiwa, mwanaume alinitapeli sijui nani. Kwanza unajidhalilisha, pili unaonekana huna akili. Kwa watu tunaofahamu tutaelewa huyu dada hana akili. Tunaofahamu kuwa chanzo ni nini cha watu kuibiwa pesa ambao wako Arabuni, wanaibiwa kwa sababu kukaa kwenye mitandao mingi. Najua kuna watu watanipiga mawe hapa, ataongea vitu vingi, lakini ninachoongea hichi ni kweli. Ma WhatsApp group, mtu na magrupu 10 kumi na ya nini? Mnazungumza nini kati ya hao watu magrupu 10? Una marafiki ambao anakushawishi ingia kwenye grupu fulani, kule kuna watu utachati nao, utapiga nao story, upotezee muda. Kwani umeingia Omani kupoteza muda? Umeenda kufanya kazi? Muda wako ule unaokuwa ambao yani hauna kazi, lala, ndio kupumzisha mwili wako. Umemaliza kazi muda huo na nini, angalia vitu vyako vya msingi, jifunze humo kwenye mtandao. Kuna watu mapishi wanaweka, fungua mapishi fulani ili ujue kupika. Pengine kama nikirudi nyumbani nimeshakuwa mpishi mkubwa, nitafungua hoteli, nitafungua hivi, nitafanya vile, nitafanya vile. Ndivyo inavyokuwa. Lakini wadada wengi mlioko Omani mnaibiwa pesa ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya mtandao. Matumizi mabaya ya mtandao, kukutana na wanaume huko, kufungua mitandao yote ya kila aina, vitu vya kujifunza hamfungui, hamtaki kujifunza, mnaondoka nyumbani pasipokuwa na plan. Anyway, watu wanipige mawe wazungu, lakini ukweli ndio huu. Kwa nyinyi ambaye hamjaingia Oman, hamjaona jinsi free ya internet ilivyo, mnaweza msielewe hichi ninachokiongea.
Unakuta huyu mfanyakazi amesafirishwa, agent mwenyewe anamwambia ukifika ulipe mshahara miezi 2 au mwezi mmoja kwa zile gharama nilizokutengenezea. Anakwambia we, mimi nikifika, we nishafika kazini, ugumu wa hii kazi mimi ndo nilipe, nimlipe mimi agent ugumu wa hii kazi? We mimi simlipi, yaani simlipi. Kwanza nimesikia shoga yangu anasema kila kitu anafanyaga wenyewe Waarabu. Enyi wadada, kila kitu anafanya Waarabu. Kumbuka huyu mtu amekutengenezea connection. Pesa yako ya mwezi mmoja wewe kumlipa ule mtu itakupunguzia nini? Alafu nakuta huyo huyo alionyoosha huo mdomo kusema mimi silipi ile ofisi, mimi sitaki kumlipa sijui na nini na nini, anaingia online anaibiwa na mwanamume pesa si chini ya mwaka mzima. Haya, ungempa yule mtu aliyokutengenezea connection, pengine dua zake na maombi yake yangekufunua wewe unapokutana na huyo mwanaume upate kuelewa kuwa huyu mwanaume atakutapeli, hebu toka. Kwa hiyo kuna vitu vingine wafanyakazi tunajitafutia wenyewe laana. Unaunganishiwa connection ya kila kitu, wewe muondoka tu, lakini unaambiwa ukifika utoe mwezi mmoja, huo mwezi mmoja unaona mgumu, alafu hapo hapo unaenda kukutana na mwanamume online ambaye hakuhangaika, hata hajui umeingiaje, hata hajui watu waliteseka vipi mpaka wewe ukafika kazini, eti huyo ndo akukombee pesa za mwaka mzima. Jamani, laana zingine mnazitafuta wenyewe. Punguzeni kuwa mitandaoni. Kila siku tunasikia global mifano, oh, kuna mtu yuko Omani, yule binti aliibua pesa zake na mwanaume alikutana naye online. Kesho leo nataka niwafafanulie hapa, mwenye experience nafahamu Omani ikoje. Kinachofanya watu waibiwe pesa online ni ile free kubwa ya mitandao na kukutana na magrupu mengi, marafiki wasiofaa, watu wasioeleweka, unakutana nao, unakuta mtu yani, kwa sababu tunachosema kwa nini huko kwenye mtandao kutumia matumizi makubwa zaidi ni kwa sababu hana muda wa kukutana na mtu mwingine. Kwa hiyo mtu yoyote anakutana naye kwenye simu. Sasa anakutana na washauri wabaya, anakutana na watu, kwa sababu mimi na watu wengine wananifuata kule Facebook, wananitumia message, dada, huna grupu la Omani huko uniunganishe? Ni mwanaume huyo ananitafuta, ananiambia hivyo. Namuuliza grupu la nini kuunganishe? Niunganishe bwana, nataka nipate grupu la wasichana huko Omani bwana, nichati nao nipate experience. Unajiuliza experience ya nini? Kwani wewe unataka kusafiri uende huko? Ah, mimi nataka nipige nayo story. Mwingine anakudanganya, ah, mimi mwenyewe nakaribia kwenda, kwa nataka nipige nayo story angalau nipate rafiki. Lakini sio kweli, mimi nafahamu. Mimi nawaambia mimi sina grupu. Sina grupu la wafanyakazi wa Omani kwa naweza nikakuunganishia. Sina. Lakini mwisho wa siku unakuta hawa watu wameshagundua wewe ukitaka kupata pesa mtafute mfanyakazi aliyoko Omani, kila mwisho wa mwezi mshahara huo utatumiwa. Dhumuni kubwa nitakuoa, sijui nini, kuna kiwanja kinauzwa, kuna biashara imefunguliwa, kuna kitu huku sijui nini, kuna opportunity atakul. Yani yeye kazi yake inakuwa kugharamia kukuwekea bando tu ya shilingi 10,000, amchatishe huyu mtu usiku kucha. Alafu nakuta ndo kuna kesi nyingi, anakwambia mimi sipumziki, mimi sipumziki, sipati muda wa kulala. Utapataje muda wa kulala? Ikifika mchana, muda wa kupumzika unatakiwa ulale, ni unaingia online. Akuchatishe huyu mwanaume, akutumia message za kila aina, masaa yako mawili yote kupumzika naishia huko hewani. Ikifika usiku, labda unaingia chumbani saa 4, ni utakaa online kutoka ile saa 4 mpaka saa 7 za usiku. Kiakili hapo unapumzika vipi? Akili inachoka kibinadamu, akili inachoka. Kwa hiyo jamani, tumieni mitandao kwa maslahi, tumieni mitandao kwa maslahi makubwa. Angalia hichi kitu ambacho mimi kitanisaidia, hichi kitanifaa leo hata mbeleni. Mwanaume online hujawahi kukutana naye, humjui background yake, ana mke hana mke, kama huyu rafiki yetu ambaye alienda kwa Gea. Yule kaka alikuwa anamlia pesa, sitaki kumtaja maana yake ni maarufu mitandaoni. Alikuwa anamlia pesa, lakini yule mtu alikuwa ana mke, ana mke na mtoto, amemlia pesa, na yule mama ni mtu mzima. Wewe mama mtu mzima unakaribia miaka 49, uende ukatapeliwa na kijana wa miaka 25. Eh, maanake huyu mtu alisema atanioa, maanake alisema hivi, alisema hivi. Mtandaoni umemwamini? Mwambie sawa, utakuja kunioa nitakavyokuja. Lakini mambo ya kutumiana pesa, mnatumiana pesa kwa msingi gani? Jamani, msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nitawaletea siri nyingi sana hapa. Sasa hivi naona bora niwe nasema. Kwa sababu gani? Haya mambo ya kusubiria TV za Tanzania ndio zituongelee hichi kitu, hapana.
Hey guys, welcome on my channel. In case you are new here, please consider subscribe, like, share and comment. Tupo huku kwenye kuangalia viwanja. Nyuma yangu ukiangalia huku kote ni viwanja. Change camera. Ni viwanja huku kote ambako siku ya leo tumekuja kuangalia, na mimi binafsi, mimi unayenijua, usisahau kusubscribe hapo, kulike, kushare na kucomment. Uniulize kuhusu viwanja. Mimi binafsi narudia tena, nanunua eneo hili. Sawa. Kwa hiyo unapata huku ndizi, mboga mboga zinalimwa. Usijali kwa sehemu hii inakuwa pako bondeni, pako vipi. No, ni sehemu ambayo unaweza kutengeneza vizuri. Ukijenga nyumba yako hapa, unaweza kaweka uzio ukatenganisha baina ya bonde na nyumba yako. Pakawa vizuri kabisa. Maisha ni nyumba. Maisha ni nyumba. Hata serikali yetu inatuambia maisha ni nyumba. So welcome, uniulize kuhusu kiwanja, naweza nikapata wapi? Huku ni Msongola, sehemu hii inaita Mwembeni, shina namba 8. Uliza kingine, comment hapo tafadhali. Maisha ni nyumba. Usifanye kazi tu unajitesa nyumba hutaki kujenga, hata kama ni chumba kimoja. Kwa mfano huyu hapa, naona waoneshe direct. Huyu hapo nyumba yake chumba ni kimoja, lakini ni kwake, haifanani na wewe kodi. Okay? Yeah. Direct umemaliza. Stop.
Wazee wa kijijini ni wa kijiji kile.